Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya Halmashauri ya Wilaya Hanang' Oktoba 28, 2024 imekamilisha ziara ya kukagua miradi ya maendeleo ya robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 2024/25. Ziara hiyo imejumuisha miradi mbalimbali katika vijiji na kata za wilaya hiyo ikiwemo ujenzi wa ofisi ya kijiji, bweni, chumba cha maabara, zahanati na josho la mifugo. Moja ya maeneo yaliyotembelewa ni kijiji cha Gasaboy, kata ya Dawar, ambako kamati imekagua maendeleo ya ujenzi wa ofisi ya kijiji hicho. Mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Muungano ulioibuliwa na wananchi ni kati ya miradi iliyotembelewa ambapo kamati imepongeza hatua iliyofikiwa na kueleza kuridhishwa na utekelezaji mara baada ya kusomewa taarifa na Paulo Loye, afisa mtendaji wa kijiji hicho.
Mradi huu wa kijiji cha Muungano ni hitaji muhimu kwa wakazi wa eneo hili la Muungano na majirani wanaotuzunguka hususan Dajameda, Gawal, Kisalagenga na sehemu ya kijiji cha Gawidu. Na mradi huu uliibuliwa mwezi Julai mwaka 2021 na kuanza kutekelezwa kwa kusafisha eneo la ujenzi, kukusanya vifaa vya awali vya ujenzi kama vile mawe, mchanga, kokoto, na ujenzi kwa hatua ya msingi ulianza tarehe 1 Septemba 2022 kwa kuchimba msingi, kujenga msingi, kumwaga jamvi na kuanza ujenzi kwa ukuta hadi lenta ya upauzi kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Muungano kwa gharama ya shilingi milioni 22,932,000. Mradi huu ulipatiwa fedha za ukamilishaji kiasi cha shilingi milioni 50 toka serikali kuu tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Nguvu za wananchi imetumika shilingi milioni 34,468,200. Serikali kuu ambayo imetuchangia shilingi milioni 50, tulitumia milioni 49,352,000. Hadi leo tarehe 28 ya mwezi wa 10 2024 mradi umekamilika kwa asilimia 98 kwa gharama ya jumla ya shilingi milioni 83,820,200.
Wananchi hawa na uongozi wao wamejitahidi sana, na kila sababu ya kusema hongereni sana. Ni kwangu mimi ni kijiji cha kwanza kuona kwamba jitihada za namna hii na usimamizi uko vizuri. Naona kabisa mpitia kila chumba tumeona, lakini kwa huku upande wa choo ni wapongeze, hongereni sana kwa ubunifu wa namna hii. Kwa wananchi wengi wanawaza kupunguza, lakini ninyi mnaongeza.
Nitoe pongezi kwa viongozi wa kijiji hiki.
Nikupongeze mwenyekiti mstaafu, lakini pia na kamati, maanake kija kwenye swala la usimamizi, dispensary imesimamiwa kwa kiwango. Mapungufu madogo madogo sana ambayo yanavumilika, lakini pia yanarekebishika. Lakini kiukweli niwapongeze sana, maana ukienda maeneo mengine bwana, yani unaenda una hasira kwa sababu huku tayari umeshasikia kuna 1 2 3, lakini huku kwa kweli niwapongeze. Niwapongeze pia mainjinia na wasimamizi wasaidizi wa kwangu kwa kusimamia hii dispensary. Kwa kweli hatuna deni kwenye dispensary hii. Mimi ninachoomba tu ili swala la choo likamilike kwa wakati na kwa haraka, na tumeshaleta hela na vifaa tiba tayari vipo. Kwa hiyo hapa tu ni wahudumu wa afya.
Kuwa sehemu yetu sisi tutapambana na nyie basi mpambane.
Si ya kwetu tutamaliza.
Hamna shida. Mkishamaliza hii naona mko vizuri. Jamani hongereni.
Pia ujenzi wa josho la mifugo katika kijiji cha Garauja uliangaziwa, mradi ambao unatarajiwa kuboresha afya na ustawi wa mifugo baada ya wafugaji wa kijiji hicho kulazimika kufuata huduma hiyo wilaya jirani.
Wananchi waliomba kuwa na mradi huu kwenye kijiji chao kwa sababu wengi wa Garauja hii wanahemea huduma hii ya kuogesha mifugo kwenda kijiji jirani cha wilaya ya Mbulu, kijiji cha Getanyamba. Kwa hivyo kuepuka ule usumbufu wa wananchi kutoka hapa kwenda mpaka Getanyamba na wa Garauja ya magharibi kule wanaenda mpaka Mewadan, kijiji ni wilaya nyingine tena ya Mbulu. Kwa hivyo Garauja tukaona ni vema sisi tukawa na huu mradi. Walivyopendekeza wakaomba tutafutiwe namna walau hata mkurugenzi aweze kutusaidia. Basi tukamtuma mheshimiwa wetu diwani afanye hayo mambo. Basi kwa Wakati wa 2024 23 24 hatimaye tulifanikiwa kijiji chetu cha Garauja kupokea shilingi milioni 25. Na hiyo milioni 25 ilipofika tulianza kuitumia kama ifuatavyo. Sisi hatukusumbua wananchi, isipokuwa tuliwashirikisha tu kwamba tutatumia fedha hizo hizo kwa kubana, na tulichimba shimo kwa kutumia greda. Jumla ukibeba material yote ya mpaka kukamilisha hatua hii tumetumia Tanzania shillings milioni 24,873,000 na shilingi 500. Tukabakiwa kwenye akaunti yetu shilingi 126,500. Hivyo kupitia taarifa hiyo niseme kuwa mradi wetu umekamilika.
Wafugaji wetu hapa sasa wamepata mahitaji yale ya msingi ya kuogesha mifugo ili mifugo wao waweze kustawi ipasavyo. Kwa hiyo mimi nirudishe shukrani mkurugenzi, nafikiri tutatupelekea shukrani yetu kwenye baraza la madiwani. Niseme tu asanteni, karibuni sana. Mradi tutaanza kuutumia hivi karibuni. Tumekaa juzi kwenye kikao hapa pale ofisini pamoja na wazee walikuwa wanaandaa utaratibu wao, lakini naamini tumesema baada ya wiki moja tutaanza kuogesha mifugo, na kwa sababu tuna dawa tayari.
Wajumbe wale wanaosimamia josho, uongozi wa Garauja kwa ujumla, mradi wenu umekamilika. Mimi niwashukuru sana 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 sana.
Maana unapoibua mradi na ukakamilika na kuwa na baki ya fedha na mradi unaonekana, ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu una usimamizi wa hali ya juu sana.
Na usimamizi ambao umefanyika hapa ni usimamizi mzuri, umefanyika vizuri. Kwa kweli tumefurahi, hatujapata tabu sana kwenye usimamizi wa mradi huu. Wenyewe peke yao wameweza kujitosheleza. Kwa hiyo tuna hakika kabisa hata miradi mingine tukileta hapa inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati sana kwa kamati, lakini pia kwa uongozi wa kijiji na uongozi wa kata.
Na hisi katika wilaya hii ni kata yenye mifugo mingi kuliko maeneo mengine. Kwa kweli tunapoona matokeo ya namna hii, lakini pia tunaona ushiriki wa wananchi, hayo ndio maendeleo. Na haya bila shaka hayatakuwa na vikwazo, kwa sababu watu wote kama wameshirikishwa, jambo litaenda tu.
Aidha, ziara hiyo pia imejumuisha shule ya sekondari ya Basutu ambako ukamilishaji wa mabweni mawili na chumba cha maabara ulikuwa ukifanyika.
Tumepokea fedha za miradi kwa nyakati mbili tofauti. Tulipokea kwanza milioni 60 mapato ya ndani ya wilaya kwa ajili ya ukamilishaji wa mabweni, na pia tukapokea milioni 92 kwa ajili ya ukamilishaji pia wa mabweni hayo kutoka serikali kuu. Lakini pia mwaka wa fedha ulioanza juzi 2024/25 tumepokea milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara. Utekelezaji wa miradi ile ya maabara kwa maana ya milioni 60 tuligawanya milioni 30 kwa kila bweni, ambapo kwa upande wa bweni la wavulana, bweni la wasichana samahani, kilichotumika mpaka mwaka wa fedha unaisha ilikuwa ni shilingi milioni 26,822,500. Baki ilikuwa ni milioni 3,177,500 ambazo ni kwa ajili ya malipo ya mafundi ambao walikuwa bado hawajakamilisha kazi pamoja na ununuzi wa sakafu ya kukamilisha ule mradi. Fedha zilizotumika kwa upande wa bweni la wavulana mpaka tunamaliza mwaka wa fedha ilikuwa ni milioni 29,623,500, ambapo kuna baki ya 377,076,500. Kwa upande wa maabara tumepokea milioni 30 mwaka huu wa fedha. Kwenye milioni 60 kwa maana ya mabweni, bweni la wavulana kazi kubwa iliyobakia ni kufunga bodi juu pamoja na kumalizia sehemu ya sakafu na kujenga ile shimo kubwa la choo. Na kwa upande wa bweni la wavulana kule bado kujenga shimo la choo, kumalizia kazi ya mifumo ya maji taka na maji safi kwenye mabweni kwa maana ya mabafuni na yale mengine ya kunawa, pamoja na kujenga lile shimo kubwa kwa maana ya kulijengea kwa mawe.
Niletewe mafanikio kwamba fedha ulioitoa imekamilisha mradi. Ehe, kaa na kamati yako, shirikisha kila kitu, angalia bei elekezi, ikiwezekana bargain, ili mradi tu tuweze kukamilisha mradi kwa wakati.
Sisi tunawashukuru jamani. Hongereni kwa majukumu mazito nyinyi, mkapambane. Nafikiri sehemu yetu sisi tumechukua.
Wajumbe wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa kamati Fabian Panga wameeleza kuridhishwa kwa kamati hiyo na utekelezaji wa miradi hiyo kwa ujumla, na kutoa pongezi kwa viongozi wanaosimamia utekelezaji wa miradi kwa umakini wa hali ya juu, wakisema kuwa miradi hiyo imetekelezwa kwa kuzingatia thamani ya fedha zilizotengwa. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang', Teresia Rafai, ametoa wito kwa wananchi wa maeneo husika kuitunza miradi hiyo ili iweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa kwa kipindi kirefu na kuongeza kuwa ushirikiano wa jamii ni muhimu katika kuhakikisha miradi hiyo inabaki na manufaa endelevu kwa vizazi vijavyo. Ziara hiyo ya Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango inatarajiwa kuongeza hamasa kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika ulinzi na usimamizi wa miradi ya maendeleo inayofanyika wilayani Hanang'.